Naam. Habari gani mpendwa katika Bwana na wasabai, mimi ni Dr. Kapilima na nimerudi katika mwendelezo wa masomo. Ni kama mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe uendelee kupata masomo. Tahadhari kwa wale wote ambao mnamfuatilia Dr. Kapilima na mnayemtafuta Dr. Kapilima. Wimbi la matapeli limeingia katika mitandao ya kijamii. Ni wengi, ni wengi, ni wengi sana. Wanajiita waganga, wanajiita wataalamu, lakini ni matapeli. Kwa hiyo kuwa makini unapotaka kutuma pesa. Kama unataka kumtumia Dr. Kapilima, basi hakikisha namba niliyokupa inatoka Khalid Kapilima. Ukiona namba haitoki jina langu, basi ujua huyo ni mwizi. Sina msaidizi yoyote zaidi ya Dr. Matata tu. Yoyote atakayekwambia ni msaidizi wangu au anafanya kazi na mimi, huyo ni mwongo. Mimi nipo na mtu mmoja tu, ni Dr. naye ni Dr. Matata tu ambaye niko naye. Ofisi zangu zinapatikana Gongo la Mboto mwisho wa lami, karibu na msikiti wa Shia, lakini duka letu lipo Gongo la Mboto mwisho pale karibu na St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary. Kwa matibabu ya kila aina, unasumbuliwa na magonjwa ya ndani ya mwili, ndani ya nje, lakini matatizo ya nyumba, matatizo ya kesi, mapenzi, nuksi, mikosi, biashara, kinga, basi unaweza ukatutafuta. Unaweza ukatufollow Instagram kama Khalid Kapilima, Dr. Kapilima au Kapilima Wizadi. Twitter ni follow kama Kapilima Wizadi. Lakini unaweza kanitafuta Imo, Telegram pamoja na WhatsApp kwa 0653868559, 0653868559 na 0763220257, 0763220257. Na leo tunaangalia somo kumvuta mtu aliyekuwa mbali kwa nguo yake ya jasho, nguo yake mwenyewe aliyovaa ambayo ni ina jasho. Nguo yoyote iwe nguo ya ndani, singlet, boxer, t-shirt, kaptura, suruali na kadhalika, hata kofia ambayo ina jasho yake tu. Nisikilize kwa makini. Kumvuta mtu, mpenzi wako, mume wako, mke wako kwa kukimbia, au ndugu yako unataka kumrudisha nyumbani, tafuta nguo yake yenye jasho, alafu sikiliza dawa ambazo unataka kuzitumia hapa, sawa? Utachukua nguo ile, utaandika jina lake fulani bin fulani, tunakuita nyumbani au ninakuita mimi fulani bin fulani kwa Kiswahili tu. Alafu unaandaa ubani mashtaka, unaandaa ubani mashtaka, unaandaa ubani zuhura, unaandaa ubani maiti au ubani maombi, sijui umenielewa eh? Unatafuta na ubani mweupe. Ubani zitakuwa aina nne. Alafu utachukua mapapuo au ngisi au ruao au mwita bahari. Utachukua mwita wa kawaida, utachukua mripu, utachukua mwenda, utachukua itinginya, utachukua kalilila na kalialia, kalilila na kalialia, utachukua msulula, utachukua italigula, sijui unanielewa. Utaweka na mochangoko na mgemwa mfula na itwarugana, utachanganya pamoja dawa zote hizi. Na baada ya hapo utachukua filifili abiansi na pilipili manga, utaweka pamoja. Utaandaa moto wako mkali, utaimwagia ile dawa jikoni pale, alafu moshi unavofuka unaichukua ile nguo huku unaigaragazia juu, ukisema fulani bin fulani na kuita mimi fulani bin fulani. Utafanya alfajiri ya asubuhi, alfajiri ya asubuhi, na utafanya saa 6 ya usiku, alfajiri ya asubuhi na saa 6 ya usiku. Ukimwita fulani bin fulani, mimi nakuita urudi haraka hapa nyumbani na uje haraka kwa mapenzi yote, kama ni mke, kama ni mume. Lakini kama ni rafiki, ndugu, basi unamwambia popote ulipo, rudi hapa nyumbani, tunakuhitaji. Fanya zoezi hili kwa siku 7. Basi ndani ya siku 7 hii unaweza ukapata majibu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwingi wa baraka. Ndugu zangu mliopo Kenya, Mombasa, Nairobi, huku ndani Garissa, lakini mliokuwepo Mozambiki, Pemba pale Maputo, lakini ndugu zangu mliokopo Rwanda, mliokopo Kigali, mliokuwepo Bujumbura Burundi, mliokuwepo Uganda, mliokuwepo Jinja, Mliokuwepo Kampala, wale watu wa Lilongwe Malawi, lakini mliokuwepo Chitipa pale, lakini ndugu zangu mliokuwepo pale Zambia Ndola, lakini pale mliokuwepo mpakani hapa na Konde, mimi bado nipo Kapilima na sasa nimekuja kwa kasi zaidi na nimerudi katika kazi rasmi na tutaendelea kupeana masomo. Basi naomba muweze kusubscribe, kulike na kucomment na kushare, na tutashirikiana kwa kila jambo ili muendelee kupata masomo zaidi. Lakini karibuni ofisini kwetu kwa ajili ya tiba mbalimbali. Kumbuka kwamba matapeli ni wengi katika mitandao. Fani ya uganga, uganga ni karama, lakini uganga ni kipaji, pia uganga ni fani. Hivi sasa imevamiwa na watu wengi wakipitia mitandao kuwadhulumu watu pesa. Kwa hiyo kabla hujafanya maamuzi, fanya uchunguzi, hakikisha kwamba unatuma pesa yako udhulumiwi. Si kila mganga ni mganga, mwingine anajitangaza mganga, lakini kupitia uganga huo huo anadhulumu watu. Sasa tabia hii imekuwa nyingi, watu wanalalamikia, watu wanalilia. Dr. Kapilima, niko Dar es Salaam, sina ofisi sehemu nyingine yoyote ya Dar es Salaam au hata nje ya Dar es Salaam. Ofisi yangu ipo Dar es Salaam tu. Kama unanihitaji unaweza kuniita nije nikutibie, lakini unaweza kufika niweze kukutibia. Dawa zangu si za kubahatisha. Hata ukichelewa kupata majibu kwa haraka, lakini lazima upate majibu, kwa sababu tibabu ni Mungu, lakini mimi karama yake ndio ameweka ndani yangu, nami ninafanya kuwasaidia watu. Mungu awabariki.